Wakati huu ulikuwa ni wakati wa historia kwa hivi vilabu vikongwe viwili wawe wamecheza fainali na kombe wanalo. Yani hapo ndio ungesema kwamba ni mafanikio, lakini hivi kila siku tunafikia kwenye hatua fulani, tunafikia kwenye hatua fulani, ni mafanikio tu ya watendaji, kwa sababu kiongozi akiwa kwenye madaraka yake atasema mimi nimeisaidia timu kufika wakati fulani. Muda wake ukifika uongozi ataondoka, atakuja kiongozi mwingine na atasema na mimi nimeisaidia timu kufika wakati fulani. Tunachotaka kwa timu hizi mbili zilete kombe hapa. Mafanikio ni kubebesha kombe, kuleta kombe. Ndio mimi kwangu ndo mafanikio, kwa sababu hatua hizi ambazo zinafikiwa mpaka fainali, timu nyingi zimeshafika hatua fainali. Hata Yanga wameshacheza na Usma hatua ya fainali na wakaisha kuvaa medali ya ushindi wa pili. Kwa hiyo mafanikio ni kufika tena katika msimu huu ndo naona Yanga ndio wamefeli kabisa. At least hata msimu uliopita, kwa sababu safari hii japokuwa Mwayombo anasema walikuwa katika kundi ambalo hapana. Kwani ukiwa na timu ambayo haishiriki ligi, kwani wao wale Al Hilal walikuwa wanacheza michezo, walikuja hapa kwenye Kagame?
Timu za kawaida.
Sio timu za kawaida.
Yani timu za level ya Yanga, nielewe. Yani Yanga alikuwa yani zile timu zote hakuna alikuwa anaiogopa pale. Ni tofauti ingepangwa
Sasa mbona hakusogea kama alikuwa hamna timu alikuwa anaiogopa?
Ndio maana nasema ni uzembe. Yani Yanga kutokupita kwenye lile kundi ni uzembe.
Na mimi na kazi hapo hapo. Yani katika vitu ambavyo mwaka huu Yanga wamefeli